Jina langu ni Elia Joseph Kituye, mimi ni bwana shamba wa kampuni ya Seedco, lakini pia ni meneja mauzo ambaye nawakilisha Seedco kwa mikoa ya Manyara, Singida pamoja na Dodoma. Hapa tupo katika viwanja vya maonesho ya Nane Nane Nzuguni, Dodoma, na kama kampuni ya Seedco tumeweka vipando vya mbegu zetu ambazo tunazisambaza nchini Tanzania na nje ya nchi. Kampuni ya Seedco ni kampuni ambayo inajihusisha na uzalishaji, uchakataji pamoja na uuzaji wa mbegu za mazao ya aina mbalimbali ikiwa ni pamoja na mahindi, alizeti, ngano, soya pamoja na mboga mboga za aina tofauti. Kwa hapa kwenye vipando vyetu tumeweka mbegu za mahindi za aina tano, na kampuni ya Seedco tunauza mbegu za mahindi ambazo zinakubali kwa kanda tofauti tofauti. Tunazo mbegu ambazo zinafanya vizuri maeneo ambayo yanapata mvua za muda mrefu kama nyanda za juu kusini, mikoa ya Iringa mpaka Mbeya, lakini tunazo mbegu ambazo zinafanya vizuri kwenye ukanda wa kati kwa maana ya maeneo ambayo yanapokea mvua za wastani, na pia tunazo mbegu ambazo zinafanya vizuri kwenye ukanda wa chini kwa maana ya maeneo ambayo yanapata mvua chache kama mikoa ya Dodoma. Mbegu za kampuni ya Seedco, Seedco ina mbegu ambazo zinafanya vizuri maeneo yote ya nchi ya Tanzania. Na ukifuatilia zaidi kwenye hili shamba tunazo mbegu ambazo zinafanya vizuri kwenye maeneo ambayo yanapata mvua za muda mrefu ni kama inayoonekana hapa. Hii ni mbegu aina ya Tembo, lakini tunazo mbegu ambazo zinafanya vizuri maeneo ambayo yana mvua za wastani. Hiyo tunayo mbegu ambayo inaitwa Simba namba 657, lakini pia tunayo mbegu ya njano, mahindi ya njano. Wale watu ambao wanapenda kulima mahindi kwa ajili ya kuchoma, kampuni ya Seedco tunayo mbegu ya mahindi ya njano ambayo inaonekana pale. Lakini pia ukisogea mbele kule kunayo mbegu ya pundamilia ambayo pia inafanya vizuri kwenye maeneo ambayo yanapokea mvua za wastani mpaka mvua za chini. Lakini pia ukiachana na pundamilia tunayo mbegu inayofahamika kama tumbili. Tumbili ni mbegu ambayo pia inakomaa ndani ya muda mfupi, inazaa pia watoto wawili wawili na inakomaa kwa muda wa siku 75 mpaka 90. Hiyo inafaa sana kwa mikoa ya kanda ya kati kama Dodoma, Singida pamoja na Manyara. Lakini pia kuna mbegu ambayo tunaiita sungura. Sungura ni mbegu ya muda mfupi ambayo pia inazalishwa na kampuni ya Seedco. Hii yenyewe inakomaa ndani ya muda mfupi, siku 60 mpaka 75 mbegu hiyo inakuwa imekomaa. Kwa hiyo kwa wale wakulima ambao wanapatikana maeneo yenye mvua chache, tunazo mbegu ambazo zinafanya vizuri kwenye maeneo hayo. Wale wanapata mvua za wastani, tuna mbegu inafanya vizuri kwenye maeneo hayo. Wale ambao wanalima maeneo ambayo ni ukanda wa juu au wanapokea mvua za muda mrefu, pia tunayo mbegu kwa ajili ya maeneo hayo. Na kitu kingine kuhusiana na Seedco ni kwamba hapa tumepanda mbegu ya alizeti ambayo imeingizwa nchini na mwaka huu inauzwa kwa msimu wa pili. Mbegu hiyo inafahamika kama LG namba 50745. Ni mbegu ambayo ina sifa kuu zifuatazo. Sifa ya kwanza ni kuvumilia ukame. Mbegu hii ikipandwa hata ikipata mvua tatu tu, yaani wakati wa kupanda ikakaa zikaisha wiki mbili tatu ikanyesha, ikakaa tena wiki mbili tatu ikanyesha, inakuwa na uhakika kabisa wa kufika mwisho na mtu anakuwa na uhakika wa kuvuna. Lakini sifa ya pili ya mbegu ya alizeti inayofahamika kama LG ya Seedco ni kwamba vichwa vyake huwa vinainama, kwa maana kwamba inajikinga na mashambulizi ya ndege, haishambuliwi na ndege. Lakini mavuno ya mbegu yetu ya LG ni kwamba mtu anaweza kavuna kati ya gunia 12 mpaka 20 za kilo 70 kila moja, na ambapo kwenye gunia moja ya kilo 70 ukikamua mafuta unaweza ukapata kati ya lita 25 mpaka 29 ikiwa utakuwa na mashine nzuri ya kukamua, lakini pia ukiwa umeilima kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo. Hivyo tunawakaribisha wakulima wote nchini ambao wanataka kulima kibiashara kuweza kuchagua mbegu bora kabisa kutoka kampuni namba moja ya Kiafrika ya mbegu inayofahamika kama Seedco Tanzania Limited. Na sisi kauli mbiu yetu kama kampuni ya Seedco huwa tunasema mavuno bora huanza na mbegu bora, na mbegu bora zinapatikana kutoka Seedco Tanzania.